Kwa dakika 5 unasema tu nimejenga nyumba iko sehemu fulani. Haya.
Mimi nimejenga nyumba hapo maeneo ya Pugu Mnadani. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Baada ya maombi ya ukombozi.
Baada ya ukombozi.
Nimejenga Pugu Mnadani.
Nyumba vingapi?
Nyumba vitatu na kila kitu.
Kweli?
Ndio. Mzunguko tu wa mjini mchungaji.
Haya, mwalimu hapa.
Baada ya maombi ya ukombozi mimi nilijenga nyumba Kimara. Iko Kimara.
Haya, Moshi hapa.
Mimi nashukuru Mungu kutokana na mafundisho ya baba mchungaji. Kwa kweli nashukuru nimeweza kujenga nyumba ya vyumba vitatu na nimejengea Kibamba hospitali. Nashukuru sana.
Utabaki kwa Mungu. Utabaki kwa Mungu. Utabaki kwa Mungu. Shaba shama. Utabaki kwa Mungu. Utabaki kwa Mungu. Utabaki kwa Mungu. Oh, utabaki we. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuja hapa nilikuwa sina chochote. Mchungaji, nimewahi kushuhudia mara nyingi. Nyumba nimejenga nyumba Moshi na shamba lingine la ziada kule tofauti na lile la kwetu la kimila, na nimejenga nyumba Dar es Salaam ambayo iko Kinyerezi, picha nishaye kukutumia. Nyumba nzuri kali na mambo mengine mengi mengi mengi.
Mchungaji, mimi ni yule maskini wako alikuja kabisa kabisa. Lakini leo nina nyumba ya kisasa kabisa. Kigamboni. Nina nyumba kabisa kabisa, ndo nakaa nao. Wako nyumbani pale. Wana slide gate kabisa.
Mimi nilikuja hapa nikiwa sina kitu, lakini namshukuru Mungu nimejenga nyumba ambayo ya kupangisha biashara ya vyumba 6. Goba, huko Goba mpakani. Goba mpakani. Ndio. Na sio moja, nazo tatu, lakini moja nilikuwa nayo, sasa hivi nimeongeza nyingine ya biashara. Na ndio baada ya maombi. Na nilikuja hapa nikiwa nanunua chakula. Lakini nilikuwa nanunua chakula nilipokuja hapa, lakini nimenunua mashamba makubwa na sasa hivi nauza chakula, sio nanunua tena chakula.
Hata ukiniambia una nyumba nitashangaa, na una nyumba?
Na nyumba Pugu Station. Nilikuja hapa hata nauli sina. Katika kazi nilikuwa nafanya na nyumba mimi peke yangu. Namshukuru Mungu wa mzee wa upako na kiwanja Kiluvya.
Na una nyumba?
Na nyumba Pugu Station room 6.
Namshukuru Mungu, mimi nimeweza kuwajengea wazazi wangu nyumba, pia nimejenga Tegeta. Pia nimejenga apartment za wapangaji Tegeta na Kimara.
Wewe mtoto acha uongo. Umejenga apartment wewe?
Ndio.
Kimara.
Ndio, ya vyumba viwili na sebule tatu, lakini nilikuwa nalima mpunga. Ila sasa hivi nimeacha, nimehamia kwenye kazi ya Uber. Nimenunua gari ili zifanye kazi ya Uber. 30.
Mimi namshukuru Mungu, nimejenga nyumba kupitia kanisani hapa. Nyumba yangu iko Pugu Station na vyumba vitatu, sebule, kila kitu. Ndiyo mimi.
Haya, njoo binti yangu hapa, barikiwe sana. Wewe ndio Doto?
Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita tulisimama hapa mbele na mume wangu tukashuhudia kwamba tuna nyumba. Tumejenga nyumba Mbezi ya Makabe, tuna nyumba Moshi na pia tuna nyumba Mpigi Magoe. Hapana, tulikuwa tunakuja kwa mguu, baadaye tukapanda kidogo kidogo, nikapata kazi ya shule. Nilikaa kwenye kiti cha dada mmoja anaitwa Sara pale, ukasema kwamba kalia kile kiti kwa sababu na Sara alikalia akasomea ualimu, na mimi nikakaa pale nikasomea ualimu. Ndio mwanzo wa kuanza kufanikiwa mchungaji. Mimi naitwa Angelina Mtei, lakini mwanzoni nilikuwa naitwa Salha maana nilikuwa Muislamu.
Mpaka sasa bado Muislamu, ila tu amekuwa half caste, nusu Muislamu nusu Mkristo. Haya, njoo na wewe hapa. Wewe umejenga?
Ndiyo mchungaji.
Ulijenga zamani au umejenga karibuni?
Nilijenga mwaka jana. Baba mchungaji, namshukuru Mungu. Wengi labda hapa hawajui, nilikuja hapa nikiwa binti mdogo na miaka 25. Hapa hapa kupitia maombi ya mchungaji nilimpata mume wangu, na hapa hapa na nyumba na kampuni, mambo ni bam bam, mambo yanazidi kuwa makubwa na mazuri. Namshukuru Mungu sana mchungaji.
Nimejenga nyumba sita, majumba sita ipo mbili, Kinyerezi, Kifuru, Majohe, Chanika.
Mzee Upako, wewe ni madini unayetembea. Kwa sababu mimi nasema hivyo, mimi niko muda mrefu hapa. Najua chochote unachoongea lazima kitendeke. Na injili yako ni imenyoka, ina kona. Kuna mtu anakuja hapa anaumwa, anapona.
Lakini anapopona anapita anapata marafiki hapa hapa wanamshauri, anakuwa kile kilichokuwa kimemleta akipati tena. Umeshanielewa eh? Wewe uko hapa mbele, mimi nakaa kule najua. Kwa sababu niko muda mrefu najua watu wanaoingia na wanaotoka. Sikiliza tu. Sasa anapokuja hapa, wasicheke, mimi naomba ukweli. Ujue uko hapa mbele hapo, unasema jamani watu hawanielewi. Ujue unaweza kuwa unaimba hapa kusanya kusanya, mwenzake anakupiga makofi. Kuna mtu anabaki kupiga makofi. Hajui umeongea nini. Tano kwa tano kwa tano kwa anabaki kupiga makofi. Hajui umeongea nini. Umeona eh? Mimi sikufichi. Mimi nakupa natoa ushuhuda moja hapa kanisani. Mimi nilivyokuwa nakuja, hao wote wahudumu wananifahamu. Mimi nakuja na mke wangu, nakuja nakaa pale. Nikasema mimi nakaa hapa. Mzee upako namwangalia upande hivi kwa nini? Afu nakaa na mke wangu hapa nyumbani kwa labda tumegombana, tunasema samahani lakini tumegombana kidogo. Hapa na ataniambiaje hapa? Huyu mara kola limekaa vibaya. Ameshanitoka kwenye system yako. Nikamwambia hapana, mimi nakaa pale. Nakaa huku. Mimi nataka ni unasikia mzee upako? Mimi nataka niongee wale ambao hawakuamini bado anakuja hapa anashangaa shangaa. Umeshaelewa eh? Kwamba mimi nakwambia kiamna hapa hapa, anayekuja hapa anakufuatilia unachoongea chochote, lazima afanikiwe tu tu tu. Mimi nakwambia kweli. Oh, fikiri hapa miaka ndani ya miaka 10 na zaidi unafikiri kwa nini? Lazima nijue kuna nini hapa. Umeona? Nimekuja hapa tuko hoi tokea na miguu. Silikwambia nikishuhudia kama nyumba tatu. Kwenye bahasha, yani zile bahasha zile, ukiandika jambo, mimi nikiandika jambo 80% nafanikiwa. Mwaka, na kila bahasha naandika nyumba. Na nyumba nimejenga na hivi andika juzi juzi hapa, hata haijafika bado hapa. Lakini nimeshaanza kujenga nyumba 4 ya biashara. Ndio maana hapa nikwambia anayekufuatia maombi yako, nyumba na magari ni kitu cha kawaida sana. Cha kawaida sana. Mimi nakwambia yale mafuta upako yale mafuta upako wengi wanayadharau. Mimi najua. Lakini mafuta hatari sana. Mimi mama yangu mkwe ni Muislamu. Familia wa mke wangu ni Waislamu wote. Tena swala 5. Ngoja. Unasikia mzee nani? Aliumwa. Mimi sasa nakwambia ushuhuda huu. Pale Mwananyamala pale. Akaambiwa pale alikuwa na moshi kwa akaletwa Mwananyamala pale. Madaktari wakamwambia ase huyu mama hawezi kupona, maini amesagika, apelekwe Moshi. Ndugu tumechanga hela hapa, akapelekwa kwamba aende akafie. Lakini mke wangu akasema hapana, sina mke wangu. Akaja tukachukua mafuta upako pale. Ameenda Moshi akuta amempeleka Mawenzi. Ametumia mafuta upako pale Mawenzi, amepona mpaka leo anafanya biashara. Mama yako mkwe. Baba, ukiona mtu akuelewi, akusikilizi, mimi niko pale. Wewe unakuja hapa, unakuja na simu, unasubiria dili, upigiwe dili uko kanisani. Utabarikiwa vipi? Niambie tutabarikiwa vipi? Au uko pale umesinzia, unasinzia, ndio maana mtu anaimba kusanya kusanya, mtu anabaki anapiga makofi. Umesinzia, unajua anachoongea. Ndio maana mimi nilienda kwenye speaker hapa na kusikiliza unachoongea hapa. Kwa hiyo mzee upako, mimi naitwa Anthony Mtei. Mimi mzee upako, wewe ni dhahabu inayotembea. Ulishaongea hapa kwamba mwili wako ni wa madini. Ni kweli wa madini kweli. Mimi sijui lakini wenzangu, lakini mimi na channel zako ziko nani ziko rohoni. Leo kwenye ibada ya leo, yale yote ambayo nilikuwa nawaza kwenye akili yangu yote umeongea hapa. Kuhusu mambo ya familia yote umeongea hapa. Kwa hiyo naombea sana wale ambao hawakuamini na wale wageni, wewe ni mtu hatari. Hatari sana. Tangu nije hapa mkosi wangapi? Hakuna mkesha, hakuna siku kufunga siku tatu tatu kavu, si nini. Wala kwa injili nyoka. Wewe hebu niambie ni kanisa lipi unasema 5 kwa 5 watu wabarikiwa bila kufunga? Kanisa lipo? Au kwa viwango vingine? Hata hapa ukishuhudia watu kwa viwango vingine hakuna. Hakuna kanisa lolote. Lazima kuna bwana mkesheni kutoka mwaka tunaingia kwenye viwango vingine tufanikiwe. Kwa hiyo wale watafuta nguvu ya waumini ili wa kanisa ili nini?
Yale waliosema yafanikiwe, lakini wewe taratibu taratibu.
Huyu jamaa na hekima amesema neno kubwa. Hao wanasema kesheni, sifunge na kuomba siku tatu. Wanatafuta nguvu zenu wenyewe ili wazitumie kufanikiwa wenyewe, wenyewe hawana. Kwa nataka umma ujiunganishe katika aliyosema. Si wewe umesema wewe.
Nilikuwa nimetoka kazini
Mwaka gani?
2006, 2006 ya mingi 10 na ngapi sijui.
Sasa miaka mingapi?
Ya nilipokusikia tu ukiimba nikaanguka. Niko peke yangu chumbani. Nikasema huyu mtu nitaenda mahali hapo. Nikakaa tena siku nyingine nikasahau. Nikarudi nikawa nabadilisha nguo.
Sasa Mungu amefanya nini? Umejenga.
Nikaanguka tena.
Oho, ukisikia nyimbo tu ndio ukaje.
Lazima niende. Nikaja. Nikapokea uponyaji wa moyo. Na sasa nimepokea uponyaji wa macho, niko kwenye ukamilifu. Waturuki wameinua mikono, manake walishasema retina zimekufa. Hasa hili hapa. Lakini sasa naona na kusoma, nimeanza kusoma. Maandiko makubwa nayasoma. Hapo hapo najenga apartment ambayo ni 2 in 1.
2 in 1. Location iko. Hiyo location iko hapa 2 in 1. Hiyo tu ambayo unasema tu. Bezi wapi?
Mbezi Mwisho.
Wacha bana.
Kwa kweli tangu nianze ni kama wiki mwezi mmoja, lakini inavyokwenda hata mimi sielewi, lakini inakwenda kweli kweli.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Tutashinda, tumeshuhudia matukufu ya Mungu ambaye ametendea watu wake. Naamini anaweza kutenda hata kwako pia, kwa maana Mungu hana upendeleo. Kwa kila mtafutaye kwa bidii, Mungu hana upendeleo. Ongeza bidii ya kumtafuta Mungu. Haina maana hao waliojenga nyumba zilishuka mauyoga. Walisikia mafundisho, wakafanya kazi kwa bidii na maarifa, wakangoja wakati wa Mungu, maana nyumba ujenge siku moja. Kwa ujenzi wa nyumba uliokwenda kwa miaka 3 au 2, walivumilia kukaa katika fundisho, na bidii zao na juhudi zao zikaleta matokeo. Njoo kwenye maombi. Maombi yanavunja mikosi, yanavunja balaa. Kwa miaka 15 ambapo nimekuwa nikihubiri hapa Channel 10, wewe na mimi tumeshuhudia Mungu akitubariki mwaka hadi mwaka, miaka sasa 15 mfululizo nahubiri Channel 10. Mwaka kwa mwaka Mungu hajatuacha. Hata mwaka huu wa 2020, japo tumepita katika misukosuko mikubwa ya corona, lakini bado tumeona Mungu akitupigania, tumeona Mungu akitutetea, na bado hatufuti kauli. Huu ni mwaka wa kwenda viwango vingine. Kesho kunako ibada Jumapili ya kesho saa 3 kamili nitakufundisha, nitakuombea. Uje na maji ya upako na maji nitayabariki. Nitatumia maelekezo matumizi, nitakuelekeza. Na pale kwenye nyumba ya maombezi kuna mafuta ya upako, utachukua, kuna namna nitakuelekeza. Na pia kama tukubali kutupa pamoja, tutashiriki wote meza ya Bwana. Kila tendo la kimungu lina matokeo mema. Tumefika hapa, tumepona corona, wengine tuko hai mpaka leo, na wewe uko hai kwa kuwa Mungu anatupenda. Kwetu upendo wa Mungu ni kama bahari. Kwa utamaliza kipindi hiki tutashinda leo kwa kuimba nyimbo 3 mfululizo. Mungu anatupenda kama bahari, upendo wake ni mwingi kama bahari. Lakini kadhalika kwa sasa baada ya kushinda corona, tumeishinda bana, acha mambo ya mashaka mashaka, tumeshaishinda. Ndio maana hata barabara ndio, ila nidhamu ile muendelee nayo, msiache nidhamu ile ya kuvaa barakoa, ya sanitizer, maji tiririka, muendelee nayo. Lakini kiukweli ugonjwa huu katika nchi yetu Mungu ameudhoofisha sana. Kwa ajili ya hiyo Mungu anameremeta. Maombi ya watu wa Mungu wa dini mbalimbali, wa Kristo kwa Waislamu na wenzetu machifu kule tulikotoka katika milima ya kwetu, nao machifu wetu maombi yao yanameremeta. Hakuna hata mmoja atabeba utukufu huu kwamba mimi ndio niliomba Mungu akanisikia. Kila Mtanzania ameshiriki Za Mungu mahitaji yetu. Kwa hiyo watu wa dini zote nawapeni pongezi nyingi na Mungu awabariki. Tuendelee kuipenda nchi yetu na hakika yake tutashinda katika jina la Yesu. Hayo mapendo, hayo mapendo yanizunguka kama bahari, watu waseme nyume na mimi, hayo mapendo yanizunguka kama bahari, kama bahari, hayo mapendo yanizunguka, watu waseme nyume na mimi, bado mapendo yanizunguka kama bahari, kama bahari, yanizunguka kama bahari. Anamelemeta, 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 anamelemeta. Yesu, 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 oh. Yesu, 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 hey. Yesu, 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 hey. Anamelemeta, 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 anamelemeta. Hallelujah! Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amba Yahweh, amen, amen, amen. Amba Yahweh, amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Baada ya kushinda corona, tuimbe ame, ame, hamba, hamba, hamba Yahweh. Mungu ametamalaki sasa katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Tano kwa tano, mwaminifu, mwaminifu, Mungu mwaminifu, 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 Mungu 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 mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu.
pila ama transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli. Ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na mchungaji Antony Lusekelo.